Hapa ni wenyewe, unawaka mpaka mwisho. Bwana wewekeeni hapa ili baadaye tusije tukaja kulaumiana, oh, Baba Levo alikuwa anaongea sana na nini. Iya. Niko kwenye Alka Charcoal. Sasa hivi naungana na dunia. Naomba mniletee jiko. Tunapika hapa maharage tuone. Mpaka presi inaisha maharage yameiva. Alka Charcoal. Mimi naomba ndugu waandishi wa habari muendelee kuniunga mkono, kwa sababu nyie mlinitengeneza nikakua. Nimekuwa katika level ambayo this time naungana na dunia kwenye kuokoa maisha ya watu. Mimi nilikuwa sitegemewi, hata nyumbani kwetu nilikuwa ni mtu ambaye nikitaka kuongea chochote, kaa kimya, acha wenzako waongee. This time dunia inanisikiliza katika namna moja au nyingine kuokoa maisha ya umma kwa kutumia Alka Charcoal. Alka Charcoal ni mkaa wa kutengeneza ambao unaenda kuokoa maisha ya mamilioni ya watu hapa Tanzania. Ukikutana na mtu anatumia kuni, ukikutana na mtu anatumia mkaa wa kawaida, jua kwamba anahatarisha maisha yake, kwa sababu moshi unaotoka kwenye kuni, moshi unaotoka kwenye mkaa wa kawaida, madhara yake ni makubwa sana kwenye afya ya jamii. Alka Charcoal ndio shimo, ndio mchongo, ndio njia nyingine mpya ya kuweza kutusaidia kuokoa maisha ya umma ambayo ilikuwa inateketea kwa sababu ya moshi wenye sumu. Narudia, nimetoa box hizi ambazo kila box moja ina piece 36, ambazo hizi box hili box moja lina uwezo wa kufanya kazi kuliko yale magunia ya rumbesa. Maana kuna magunia ya rumbesa, yale magunia ya rumbesa matatu kwa boksi moja. Kwa hauna haja ya kwenda kununua rumbesa kwenye mabaskeli. We nunua hizi boksi zako tatu, weka ndani, uone utaweza kutumia mpaka miezi mitatu, miezi minne. Mkaa ambao umeununua wewe kwa 15,000 Alka Charcoal ni sawasawa na mkaa ambao utakuwa tupige 15 mara 6 ni 90. Yaani mkaa wa kawaida ukinunua wa 90,000 ni sawasawa na boksi moja la Alka Charcoal la 15,000. Tunasaidia pesa za Watanzania zisiondoke, lakini pia tunalinda mazingira, lakini pia simuona kuna cheche hapo. Maana ta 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 ta, kuna cheche. Huwezi kuona cheche, huwezi kuona moshi. Lakini kwa mimi nitasambaza huu mkaa kwa 12,000 kwa boksi zangu ambazo nimezitenga zaidi ya 1500. Nitaziuza kwa 12,000. Kwa watu ambao wanataka mkaa wa Alka Charcoal, Faki, naomba tuwatajie namba ya simu ambayo tutaje ya kwetu, ya kwetu. Natajia kwako au tutaje ya ofisi? Ya ofisi. Mima, naomba namba ya ofisi. Nataka niwauzie bei ya ofa Watanzania ambao wataweza kutaka sasa hivi Alka Charcoal. Naomba hii namba ni ya 7 Media ambayo watapokea watu wangu na kuwasaidia. Nakumbuka ukinunua mkaa Dar es Salaam delivery ni bure. Nimechafukwa. Nimechafukwa sana mjue. Ukinunua mkaa huu hapa Dar es Salaam popote ulipo utaletewa bure. Sisi tutatumia usafiri wetu kukuletea Alka Charcoal popote ulipo bure. Na boksi zangu hizi za ofa 1500 nitaziuza kwa 12,000, 12,000, lakini mtaani utakuwa unauza boksi moja shilingi 15,000. Namba ya simu ya kupiga sasa hivi 0760 51 75 79. Naomba nirudie 0760 51 75 79. Piga simu sasa hivi tukuletee Alka Charcoal popote ulipo Dar es Salaam ili uanze kuutumia na kuhakikishia Mtanzania kwamba ukitumia Alka Charcoal hautatamani kutumia mkaa mwingine tena, kwa namna ambavyo una uwezo wa kubana matumizi. Alka Charcoal ndio mkombozi wa wakina mama, wa afya za mama zetu, wa afya za watoto, wa afya za watu ambao wako vijijini. Acha kutumia kuni, tumia Alka Charcoal ambayo itakuwa na matumizi same same kama kuni. Mimi matoa hiyo.
Baba Levo, Alkachako itakuwa inapatikana labda supermarket tu au maduka ya aina yoyote yale?
Kutokana na usafi wa packaging ya Alka Charcoal, tumeplani kuuza ndani ya supermarket zote Tanzania, lakini utauzwa ndani ya maduka yote ya kwa sababu hii utapangwa kama biskuti. Maduka yote ya mtaani. Wale ambao wanataka kuwa mawakala, wanataka kuwa wauzaji wa Alka Charcoal, piga namba 0760 51 75 79. Alka Charcoal itakuwa iko kila kona kwenye mtaa, kwa sababu haichukui space. Hata kwenye duka, mwenye duka akipanga boksi zake ni kama amepanga hata kreti za bia au za soda ni kubwa. Kreti ya soda ni kubwa. Unaona, unanielewa vizuri? Kwa maduka ya Kimangi, lakini kwenye supermarket huu ndio utakuwa mkaa wenye hadhi ya kuuzwa kwenye supermarket. Huwezi kupeleka yale magunia Lumbesa kwenye supermarket, biskuti zote zitajaa vumbi. Tutapeleka Alka Charcoal. Kwa mtaukuta Mlimani City, mtaukuta kwa Mangi, mtaukuta kila kona katika nchi yetu ya Tanzania, mtakutana na Alka Charcoal kwa bei ya 15,000. Lakini mimi nitausambaza, nina boksi 300 ambazo nitazigawa bure kwenye vituo vyote vya watoto yatima hapa Dar es Salaam. Lakini pili, nitauza kwa bei ya 12,000 maboksi 1500 kwa lengo la kuhakikisha Watanzania wanazoea kutumia mkaa wa kisasa na kuokoa afya zao kama Watanzania na kama watu ambao tunaungana na matakwa ya dunia kwenye kuishi katika nishati safi na salama.
Sawa. Kwenye mkaa una matumizi mengi sana. Maeneo mengi ya starehe pia huwa wanatumia mkaa, watu wa shisha wale. Uzuri Baba Levo nao wanajua, labda wahakikishie usalama watu wa shisha kwamba wanaweza wakatumia Alkachako pia kwenye shughuli zao zile.
Mkaa huu hauna sumu. Mtu asiye akasema oh, isije kadanili, mwisho wa siku mtoto akala akafa. Mkaa hauna sumu. Kwa hiyo huu ni mkaa salama. Ndio maana sisi tukisema nishati salama tunamaanisha, hatusemi kwa sababu tunataka tuuze. Tunazungumza kwa vitendo. Huu mkaa sio vizuri kwamba kumpa ati mtoto kula mikaa, na hiyo nayo kweli, hiyo inawezekana kweli? Hiyo haiwezekani. Lakini huu mkaa hauna madhara yoyote, hata kama ikitokea kwa bahati mbaya mtoto akawa amefanya nini? Amekula. Kwa hiyo watu wa shisha, watu wanaopika chips, watu wauza chips wamekuwa wanatumia mkaa mwingi sana kupikia chips kwenye mabanda huko. Huu ndo mkaa ambao kama alikuwa ananunua mkaa wa milioni 1 kwa wiki au kwa mwezi, milioni 1, tafsiri yake atatoka kwenye mkaa wa milioni 1 atarudi chini, atakuwa anatumia mkaa wa 150,000. Sio kama unanielewa. Muuza chips ambaye alikuwa anatumia mkaa wa milioni kwa mwezi, akitumia Alka Charcoal ni mara 6 zaidi, kwa sababu unadumu kwa muda mrefu bila kuisha. Kwa hiyo atatumia mkaa wa 150,000 badala ya kutumia mkaa wa milioni. Tutakuwa tumeokoa hela za muuza chips, tutakuwa tumeokoa hela za mama ntilie anayeuza chakula, tutakuwa tumeokoa hela za watu wenye mahoteli na sehemu zingine tofauti tofauti. Alka Charcoal ndio mkombozi wao.
Mm.
Ya ufugaji pia.
Umetaja mama ntilie hapo, inawezekana pia yupi asave fedha zake kwa wingi zaidi kati ya hao ambao wewe unawafuatilia sana, hususan rafiki yako Shilole pamoja na Aisha Mnunka.
Sisi tunauza mkaa. Sisi tumetangaza faida za huu mkaa Alkachako. Jukumu la mama ntilie, jukumu la mwenye hoteli ni kuona hii fursa na kuitumia bila kujali au watu maarufu. Wapo ambao sio maarufu lakini mama ntilie pia. Kutumia mkaa huu itamsaidia maharage ambayo angetumia mkaa wa 6,000 kuyapika, atumie mkaa wa buku kuyapika. Nadhani mnaona utofauti jinsi ulivyo. Kwa mama ntilie yoyote atakuwa ameokoa hela yake mara 6 ya matumizi ambayo angeyatumia kawaida akitumia Alkachako. Kwa hiyo ni fursa ya wazi kwa wafanyabiashara, lakini ni fursa ya wazi kwa watu ambao wanataka kwenda kuwauzia. Kuna wafanyabiashara wanaenda kuwauzia wafanyabiashara wenzao. Ukifanya biashara ya Alkachako unapata faida, lakini pia unakuwa umeiokoa dunia kwa kutumia nishati salama. Mkaa ambao hauna vumbi, hauna cheche, hauna aina yoyote ya uchafuzi wa mazingira. Alkachako. Yeah.
Kwa sasa tumeona watu wamebadilika kwenye matumizi ya nishati, wanatumia gesi.
Yeah.
Sasa na mpaka wameamua kutumia gesi, maana yake kuna uharaka ambao wanakuwa wanaupata, wana uwezo wa kuongeza spidi au kupunguza.
Yeah.
Sasa.